Habari na karibu tena katika kipindi hiki cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Kauli mbiu yangu huwa napenda kuambia watu kwamba ukithamini afya yako utaishi maisha marefu sana na utaishi maisha yenye amani na furaha. Kwa hiyo thamini afya ili uishi maisha marefu. Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Leo nina somo ambalo linahusiana na tatizo hili la bawasiri. Bawasiri ni nini? Dalili zake, chanzo cha bawasiri, madhara yake na unajikinga vipi kupata ugonjwa huu. Kikubwa zaidi ni kwamba endelea kubakia nami katika video hii, na kama ni mara yako ya kwanza ni kusihi kusubscribe uwe wa kwanza sasa kupata matukio mbalimbali ambayo nitaendelea kuya upload katika chaneli nzuri hii ya Dr. Emmanuel au Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni ugonjwa unaotokana na kuvimba kwa mishipa ya damu katika mfereji wa njia ya haja kubwa. Na tatizo hili limewasumbua watu wengi sana, yaani wamekuwa na imani potofu wakiamini kuwa huenda kupata tatizo hili ni mkosi au ni nuksi katika maisha yao. Acha nikutoe wasiwasi, ugonjwa huu ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine na yamekuwa yakiwatokea watu wengi sana. Kwa hiyo kama unao, si wewe peke yake, bali watu wengi wanasumbuliwa tatizo hili la bawasiri. Na nina kesi nyingi sana katika meza yangu ambazo zinahusiana na ugonjwa huu wa bawasiri. Ugonjwa huu umekuwa ni ugonjwa hatari sana kutokana na tabia za wagonjwa wenyewe wanaoathirika na tatizo hili kuficha. Hii ni kutokana na aibu ya tatizo lenyewe lilipo au kuhofia jamii kuwatazama tofauti, kwa sababu jamii nyingi hasa jamii za Afrika Mashariki zinaamini kuwa ugonjwa huu ni mkosi mkubwa pale unapompata mtu. Ugonjwa huu hujulikana kitaalamu kama hemorrhoids. Hemorrhoids ni ugonjwa unaoweza kusababisha muwasho, maumivu na damu au kamasi kutoka wakati wa kujisaidia haja kubwa, ingawa wakati mwingine hemorrhoids haina dalili kabisa. Kuna aina kubwa mbili za bawasiri. Yaani bawasiri imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, bawasiri ya ndani. Aina hii ya bawasiri hutokea ndani ya mfereji wa haja kubwa, haiambatani na maumivu na wengi huwa hawajitambui kuwa wana tatizo hili. Aina hii ya bawasiri imegawanyika katika madaraja manne ambayo ni haya nitakayoyaeleza. Daraja la kwanza, hii ni bawasiri ambayo haitoki mahali pale panapohusika. Daraja la pili, hii hutokea wakati wa haja kubwa na kurudi yenyewe ndani baada ya kujisaidia. Daraja la tatu, hii hutokea wakati wa haja kubwa na mtu huweza kuirudisha ndani yeye mwenyewe. Daraja la nne, hii ni bawasiri inayotoka na huwa ngumu kurudi ndani. Bawasiri ya nje, aina hii ya bawasiri hutokea katika eneo la mwisho katika mfereji wa haja kubwa na huambatana na maumivu makali na kuwasha kwa ngozi katika eneo la tundu. Pia husababisha mishipa ya damu au vena kupasuka na damu kuganda na kusababisha aina ya bawasiri hii ya aina ya pili. Aina hii ya bawasiri hujulikana kitaalamu kama internal hemorrhoids. Bawasiri husababishwa na nini? Bawasiri hutokea pindi mishipa inayozunguka sehemu ya kutolea haja kubwa kwa ndani kwenye kuta zake kuumia au kugandamizwa kwa kushuka chini na kuvimba. Mambo yanayochangia kupata bawasiri. Yafuatayo ni mambo yanayomweka mtu katika hatari ya kupata bawasiri ambayo ni pamoja na kufunga choo, yani constipation, kutoa kinyesi kikubwa au kujikamua kwa nguvu wakati wa kujisaidia haja kubwa. Hii huongeza msukumo ndani na kuzunguka veni za kwenye tundu la haja kubwa. Hii inaonekana kuwa ni sababu kubwa ya bawasiri kutokea. Sababu nyingine ni mimba. Ni kawaida kabisa bawasiri kujitokeza wakati wa ujauzito. Hii hutokea kutokana na msukumo wa presha inayotokea juu ya rectum na anus kwa kutokana na mtoto kukalia juu ya maeneo hayo. Pia kutokana na mabadiliko ya homoni wakati wa ujauzito ambao huchangia mama mjamzito kupata choo kigumu, yani kuwa na constipation. Sababu ya tatu, kuzeeka. Tishu zinazozunguka ndani ya njia ya haja kubwa zinaweza kupoteza nguvu zake kadiri umri unavyokuwa mkubwa na hivyo kumweka mtu katika hatari ya kupata bawasiri. Sababu ya nne, watu wengi wanaweza kulisi udhaifu wa kuta za veini za kwenye eneo la tundu la haja kubwa kutoka kwenye familia zao.
hivyo kuwa katika hatari ya kupata bawasiri. Kumbuka sababu zingine hatarishi zinaweza kupelekea mtu kupata ugonjwa huu ni pamoja na kuwa na unene kupita kiasi, yani obesity, kutokula vyakula vyenye nyuzinyuzi, kunyanyua vitu vizito mara kwa mara, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, matumizi ya vyoo vya kukaa kwa muda mrefu, kuharisha kwa muda mrefu. Dalili za bawasiri. Kwa kawaida dalili za ugonjwa wa bawasiri hutegemea aina ya bawasiri. Kwa mfano, bawasiri ya nje dalili zake huwa kama zifuatazo: ngozi kuwasha katika eneo la tundu la haja kubwa, kupata uvimbe katika eneo la tundu la haja kubwa, kutokwa na kinyama baada ya kwenda haja kujisaidia, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia haja kubwa, kinyesi kuwa na damu na kunuka harufu mbaya sana. Dalili za bawasiri ya ndani. Dalili za bawasiri ya ndani ni pamoja na hizi: kutoa haja kubwa au kinyesi chenye damu na maumivu yasiyo makali. Unaweza kuona kiasi kidogo cha damu nyekundu kwenye haja kubwa yako. Maumivu na muwasho sehemu ya haja kubwa. Dawa za hospitali za bawasiri. Krimu za kupaka na dawa za kuingiza katika njia ya haja kubwa, suppositories, zinaweza kusaidia kupunguza kuvimba, muwasho na maumivu. Dawa hizi hupatikana katika maduka ya dawa, yani pharmacy. Kuna matibabu mengine ambapo sindano au kamba hutumika ili kupunguza ukubwa wa mishipa ya damu. Madhara ya bawasiri. Yafuatayo ni madhara yanayoweza kutokea endapo mgonjwa mwenye bawasiri atashindwa kupata matibabu mapema: upungufu wa damu mwilini, kutokwa na kinyesi bila kujitambua, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa wanaume hupatwa na hali ya kupungukiwa nguvu za kiume kwa kiasi kikubwa, kupungukiwa na uwezo wa kufanya kazi kutokana na maumivu makali anayoyapata mgonjwa, kupata tatizo la kisaikolojia, yaani msongo wa mawazo, kupata kansa ya tumbo. Jinsi ya kuepuka bawasiri. Ili kuepuka bawasiri, unashauriwa kufanya mambo yafuatayo. 1. Kula vyakula asili kwa wingi. Kula matunda zaidi, mboga mboga na nafaka nzima zisizokobolewa. Kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi kwa wingi. Kufanya hivyo unalainisha kinyesi na kuongeza wingi wake, hali ambayo itakusaidia kuepukana na shida inayoweza kusababisha bawasiri. Epuka kufanya ngono kinyume na maumbile. Kunywa maji mengi angalau glasi 6 hadi 12 kila siku. Nenda haja kubwa mara tu unapohisi kujisaidia. Hali ya kuendelea kujizuia wakati umebanwa na haja kubwa inaweza kusababisha kinyesi kuwa kigumu na kukauka na kuwa na ugumu wakati wa kujisaidia. Hivyo sababu hii pia inaweza kupelekea kupata tatizo la bawasiri. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kuwa imara kunasaidia kuzuia kuvimbiwa na kupunguza shinikizo la damu kwenye mishipa ya damu, hali ambayo inaweza kutokea kutokana na kusimama au kukaa kwa muda mrefu. Mazoezi pia yanaweza kusaidia kupoteza uzito kupita kiasi ambao unaweza kuchangia bawasiri. Hitimisho. Matibabu ya bawasiri hutegemea na aina ya bawasiri. Mara nyingi wagonjwa wa bawasiri hupatiwa tiba ya kukatwa vinyama hivyo na kushauriwa kuendelea na tiba ya vyakula, lakini tiba hii huwa haina matokeo mazuri sana kwa sababu baada ya muda tatizo hujirudia kutokana na kutotibu chanzo cha tatizo. Hivyo tiba nzuri ya uhakika ya ugonjwa huu ni kutumia virutubisho vilivyotengenezwa kutokana na mimea ambavyo ni Novadifile, Constililax pamoja na Lifanedunes. Gharama ya virutubisho hivi kwa pamoja ni shilingi 295,000 pamoja na usafiri kama uko maeneo ambayo ofisi zetu hazipo. Kupata virutubisho hivi, wasiliana nami kupitia simu namba hizi zifuatazo: 0767595644 au 0621217832. Popote ulipo, huduma yangu itakufikia. Piga simu sasa kuweza kupata dawa hizi ambazo zitakusaidia kuweza kutibu tatizo la bawasiri bila upasuaji, na utaweza kuepukana na changamoto ambazo umekuwa ukizipitia baada ya wewe kuwa na ugonjwa huu wa bawasiri. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel, mshauri wa changamoto za afya, lakini ni mtu ambaye nimewasaidia watu wengi sana kutibu changamoto hii ya bawasiri.